حي على الفلاح.
الحمد لله، الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن سيئاته ويعلم ما تفعلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها الناس وعباد الله، أما عنوان خطبتنا اليوم عنوانها يقول مكفرات الذنوب. Ndugu watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni na kwanza kabisa kuihusia nafsi yangu adhaifu ila dhaifu bitaqwa Allah, katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, hakika wamo katika mafanikio wale wote wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutakuwa ni wenye kuzungumzia anwani ya khutba ambayo kwamba inasema mukaffirati dhunub, mambo ambayo kwamba yanafuta madhambi, mambo ambayo kwamba ni asbab min asbab ya mimi na wewe kufutiwa yale madhambi yetu ambayo kwamba tumekuwa ni wenye kuyatenda. Ama tujue watukufu Islam, hii Ramadhan ni mojawapo ya mawasimul khairat, katika misimu za kheri ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala uhakikisha ameleta ili mimi na wewe tuwe ni wenye kunufaika nayo na tuwe ni wenye kufutiwa madhambi yetu. Na vile vile tukiangalia yaum, siku ambayo kwamba tuko ndani yake leo, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, vile vile ni mojawapo katika mukaffirati dhunub, katika mambo ambayo kwamba yanasamehe madhambi. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa aljum'atu ila aljumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa, kafaratan lima bainahuma, ni kafara ama ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake ambaye kwamba amekuwa ni mwenye kuyatenda kati ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii. Bimaana kama ulifanya ibada ya Ijumaa wiki iliyopita na umekuja kuswali swala hii ya leo ya Ijumaa, basi ni sababu miongoni mwa sababu ya mimi na wewe kufutiwa madhambi yetu. Na watukufu wa Islam, mukaffirati dhunub, mambo yanayosamehe madhambi ni mengi, na Allah ameziweka ili sababu mimi na wewe tusipate kuingia katika hasara.
Mimi na wewe tusipate kuingia katika ghadhabu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mukaffirati dhunub zimewekwa ili mimi na wewe tupate ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupate kufaulu, tupate kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa mwenye dhambi haingii katika pepo ya Allah. Mtu ambaye kwamba ana dhambi haingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na imethubutu katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa yauma alqiyama, siku ya Kiyama, watakuja watu wawili ambao kwamba wana madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala atatoa amri ya kuwaambia, ondokeni, nendeni mkaingie katika moto wa Jahannam. Tunaeleza katika hadithi kama hiyo, basi mmoja kati ya hawa watu wawili atatoka mbio zaidi kwenda katika kuifuata amri ya Allah kuingia katika moto wa Jahannam, na wapili wao atakuwa amebakia pale kidete, amesimama. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaamrisha malaika wake kwa kuwaambia, muiteni yule aliyokwenda mbio arejee hapa. Baada ya kurejea, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza hawa waja wake wawili, kwa nini mimi nimewaamrisha amri muende mkaingie motoni kwa sababu ya dhambi zenu, na wewe ukakimbia na wewe ukabaki? Ama yule ambaye kwamba atatoka mbio atamwambia Allah, ya Allah, hakika mimi nimeona haya, nimestahi, nimeona haya kwa kuwa katika dunia ulinipa awamiri zako, ulinipa amri zako niwe ni mwenye kuzitekeleza, nikawa ni mwenye kwenda kinyume, nikakuasi katika dunia. Leo nimeona uzito zaidi na uniamrishe mbele yako niwe ni mwenye kukuasi, ndiposa mimi nikawa ni mwenye kutoka mbio. Ama al-ukhra, ama yule mtu mwingine alipoulizwa na Allah, na wewe kwa nini umebaki? Kamweleza Allah ya kuwa mimi ninajua kuwa wewe ni Al-Ghaffar, mimi najua kuwa wewe unapenda kusamehe, nilijua kuwa wewe hauwezi ukaniacha mimi nikaingia katika moto, nikajua una huruma zaidi, utakuwa ni mwenye kunisamehe. Basi watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, ondokeni, nimewasamehe madhambi yenu na nendeni mkaingie katika pepo ya Allah. Hii ni wazi watukufu Islam kuwa mwenye dhambi haingii katika pepo. Ndiposa katika Ijumaa ya leo, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya mwezi ambao kwamba mimi na wewe tunatarajia malipo, mimi na wewe tunatarajia msamaha wa Allah, tukaona tuzungumzie baadhi ya vitu ambavyo kwamba tukivifanya itakuwa ni sababu ya mimi na wewe kuipata hiyo tauba ya Allah, kuipata msamaha wa Allah. Na baada ya kupata msamaha wa Allah tuwe ni wenye kupata ridha, na tukiipata ridha ya Allah tutakuwa ni wenye kuingia katika pepo ya Allah. Kama nilivyotangulia kusema, mukaffirati dhunub ni nyingi, watukufu wa Islam. Tukianza na arkanul Islam ambazo kwamba ni nguzo za dini ya Uislamu, ambayo kwamba ni khams, ni tano. Ya kwanza shahada, ya pili swala, ya tatu zaka, ya nne saum na ya tano haj. Hizi pia zote watukufu wa Islamu ni katika mukaffirati dhunub, ni mambo ambayo kwamba yanasamehe madhambi. Tuangalie ruknul awwal, nguzo ya kwanza ya dini ya Uislamu, watukufu wa Islamu, ambayo kwamba ni kule mtu kushuhudia ya kuwa la ilaha illa Allah, shahada. Tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa yule ambaye kwamba akhiru kalamuhu, maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Mtu kama huyo atakuwa ni mwenye kuingia katika pepo ya Allah. Katika hiyo hiyo ruknul awwal, katika hiyo hiyo nguzo ya kwanza, tunaambiwa mtu ambaye kwamba atakuja amama Rabb, mbele ya Mwenyezi Mungu na madhambi kujaa mchanga ya ardhi, na hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana amekita mizizi katika nguzo ya kwanza ya Uislamu ambaye kwamba ni tauhid, amempokesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hajafanya shirki mtu kama huyo. Mwenyezi Mungu anasema mtu kama huyo akija mbele ya Allah, Allah atamsamehe hata kama madhambi yake ni zabadul bahr, hata kama madhambi yake ni uwingi wake ni ile povu ya bahari. Hii ni ruknul awwal. Ama ruknu thani, ama nguzo ya pili watukufu Islam, ambaye kwamba ni sala. Tunaeleza katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wapo ya katika masiku alipokuwa amekaa na ashabi zake, akawauliza masahaba zake, Mwaonaje? Ala babi ahadikum, mbele ya mlango wa mmoja wenu kukawa kunapita mto, kuna riva ambayo kwamba inapita mbele ya mlango wa mmoja wenu, kisha huyu mmoja wenu ikawa yaghtasilu, yuwaoga katika huo mto, kila yaumi khamsa marrat, kila siku anaoga mara tano. Hal yabka fi daranihi shay'a, je, mtu kama huyu katika mwili wake atabakia na uchafu wowote? Wale masahaba kwambia bala ya Rasulullah, haiwezekani huyu mtu atakuwa ni mtu safi. Ndio Mtume Muhammad akamwambia dhalika mathalu salawatu lkhams, hiyo ndiyo mfano wa swala tano. Yamhu Llahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu anazitumia hizi swala tano kuwafutieni nyinyi madhambi yenu. Ama ruknu thalith, ama nguzo ya tatu ambaye kwamba ni zaka, na ni wajibu kwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kuwa kwa fadhila ya kuwa na mali. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaka. Asema Allah, khudh min amwalihim sadaka, chukueni katika mali yao sadaka, wapate kutoa sadaka katika mali yao, tuzakihim, ili iwe ni yenye kuwatakasa, watutahiruhum, na iwe ni yenye kuwasafisha. Ama ruknu rabi, ama nguzo ya nne ambayo kwamba ni saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza ya kuwa man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwanza imanan, kwa imani, kuamini ya kuwa hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na vile vile akatarajia malipo yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kama huyu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi huwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Ama ruknu alkhamis, ama nguzo ya tano ambaye kwamba ni hijjul baiti lilmustati', ni kwenda kuhiji Maka kwa yule mwenye uwezo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza pia vile vile ni katika mukaffirati dhunub, mambo yanayosamehe madhambi, mambo yanayofuta madhambi. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa kayawmi waladathu ummuh, yeyote atakayefanya ibada ya haji na katika ile ibada yake ya haji asifanye ufuska wowote, asifanye uchafu wowote, akatekeleza zile arkan za haji, akatekeleza haji namna inavyotakiwa, rajaa kayawmi waladathu ummu, basi mtu kama huyu urejea kama siku ile ambaye kwamba amekuwa ni mwenye kuzaliwa na mama yake. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.